Kwa sababu huu mti mwanzo kabisa kuna baba mmoja alikuja kukata kipindi wameanza kuparua barabara, wamefika maeneo ya kona ya nani ya Maliasili pale, watu wakawa wanakimbilia miti, kila mtu anawahi mti ambao uko karibu yake. Sasa kuna baba mmoja akawa amewahi huo mti kwamba akate, akaanza kuukata na ameukata kabisa, ukawa umebakia kidogo tu kudondoka. Mwalimu wa shule ya msingi hapa Isenga wakamkuta, wakamwambia kwamba usikate huo mti kwa sababu huo mti uko kwenye eneo la shule. Unaona? Basi yule baba wakawa wamemzuia, ila alikuwa amekata matawi mengine akawa ameyachukua. Basi akaacha ule mti. Ijumaa, ilikuwa Jumamosi, Ijumaa ndo gireda la kukwangua likawa limekuja nani kukwangua barabara. Tukawa tunasogeza miti yetu nyuma. Lile gireda lilifika lika nani likakwangua barabara, lakini halikuja lile gireda la kung'oa mti. Lilipita gireda la kukwangua barabara, na lile gireda la kukwangua barabara lilianza likawa linapita linachimba ile mizizi. Baadaye wale Wahindi wakamwambiaje, achana na huo mti, endelea kukwangua kwa sababu hili gireda halina nguvu ya kufanyaje, ya kung'oa ule mti. Basi lile gireda likapita likaachana na kung'oa ule mti, likaendelea kukwangua barabara. Lakini sasa uzushi, watu wanakuja kuongea uongo, mara mti unaongea, mara sijui unanichoma matiti, mara unatoa damu, mara sijui yani ni mambo ya ajabu kwa kweli, tunashindwa kuelewa, tumebaki tumeduaa, hatujui. Kila mtu unapomuelewesha hataki kukuelewa, anataka kuamini anayoambiwa kule pembeni.
Nikasema huu mti mimi nilishauona baada kama ya wiki 2 walikuwa wamekata na alama za msumeno kukatwa. Basi mimi sikufuatilia, nikasema kwamba labda watakuja waumalizie. Sasa leo ndio nikasikia tukio kama hilo, nikasema ngoja nende nifike pale, ndio nikakuta. Sasa tunakuta hapa tunasikia watu wanaongea kwamba mti ulikuwa unaongea, lakini mimi nimejaribu kusogea hapo, mti sijasikia unaongea lolote, ila maneno tu ya watu. Na kuna mwingine wamesema wamejaribu hao wanatengeneza barabara haya magreda kujaribu kusukuma, lakini haukuanguka. Lakini mimi sikuona, nimesikia tu watu wanavyoongea namna hiyo.
Naitwa Mariana Filipo. Sema kweli nimekuja hapa nikakuta watu wengi. Nilikuwa naenda kuchota maji, ndio nikaipaki kwa jirani nilivyoona watu wengi. Nikasema kweli na mimi nikashuhudia huo mti unaoongea. Nikaja hapa nikakuta dogo moja ana kajembe. Wakavumisha kwamba mti umekatwa unatoka damu. Nikasema hebu dogo, naomba hiyo jembe na mimi nikate nishuhudie kama inatoka damu kweli. Nikakata nikakata, sikuona damu. Lakini kwa watu walioshuhudia ile mwanzo na wale wakandarasi wa nani wa trekta wanasema kwamba umeongea na umetoa damu. Ila mimi kama mimi sijaona damu.
Hizo ni rumors ambazo labda wakaaji wa huku wanahisi hivyo baada ya kukuta kwamba kuna sehemu mwembe umekatwa kwa msumeno haukutoka na kuna sehemu umekatwa kwa shoka haukutoka. Ndio hisia kwamba na hivi vifaa vya Nyanza Road vimeshindwa labda kwa ajili ya kuna miujiza fulani au kuna maajabu fulani yaliyosababisha huo mti usitoke, lakini si kweli, ni imani tu.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar Live Mbagala inawaletea Wapo Concert Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 5 2017 katika uwanja wa taifa wa burudani Dar Live Mbagala. Kiingilio ni shilingi 5,000 tu kuanzia saa 2 usiku na kuendelea. Hawa hapa ndio watakaolishambulia jukwaa wakiongozwa na Nay wa Mitego, The True Boy in the Building, Shilole Shishi Baby, Barnaba Classic, Kala Jeremiah, Dulla Makabila, MC Dalada, Tuna Fish, Mabano Nexus na H Mbizo. Bila kusahau utavunjwa mbavu na mchekeshaji mahiri mkali wao. Kumbuka ni tarehe 20 mwezi wa 5 2017 siku ya Jumamosi kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Dar Live Mbagala, tukutane. Tukutane.
Kuna mastaa wanajiuza, wapo. Wapenda pari za udaku kuliko kazi, wapo. Eti kuna wasanii wanarogana, wapo. Sijasikia mnasema, wapo.